Mtoto akishafanyiwa ukatili, mfano amelawitiwa na mtu wake wa karibu, wewe haukutoa taarifa, kwa tuna huyu mtoto anaweza akapata madhara gani? Kwa mfano kama alivyosema afande, mtoto anaweza akapata magonjwa ya ngono, lakini anaweza akapata michubuko na vidonda ambayo baadaye anaweza yakamuathiri katika maendeleo yake. Vile vile anaweza akaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo ukileta kwetu sisi taarifa, tutahakikisha kwamba huyu mtoto tunamtengeneza kurudi katika ile hali yake ya kawaida, lakini vile vile atapata matibabu na hatua za kisheria zitachukuliwa. Unapoficha matukio ya ukatili, na maana unatengeneza mazingira ya hayo matukio kuwa yanatokea mara kwa mara katika kaya yako. Kwa hiyo ni muhimu sana wananchi au jamii kwa ujumla kutoa hizi taarifa katika vyombo husika na kuchukua hatua zinazostahiki.
Sawa. Tunapokea wageni majumbani kwetu. Amekuja mgeni alafu anaambiwa utalala chumba na watoto kule. Kipi ambacho unaweza kuambia wazazi kwenye swala hilo?
Jamii sasa hivi kwamba cha kwanza jamii imebadilika. Tumebadilika kwa sababu tumetoka katika zile njia za kizamani za kukua za kiudugu, tumeingia katika njia nyingine. Watu hawaelewani. Swala la kipindi cha nyuma la mtu kuja kulala na mtoto wa kaka yake, umekuja mgeni unalala na mtoto wa ndugu yako, ilikuwa ni kitu cha kawaida na haikuwa na madhara.
Sawa, na haikuwa na madhara.
Lakini sasa hivi kutokana na mila yaani kutokana na mwingiliano wa watu na majukumu pamoja na utafutaji, mambo kidogo yamebadilika. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba tunalinda hawa watoto na kuepukana na hivi vitendo vya kuepukana na masuala ya migogoro baina ya familia moja au ndugu, ni lazima kuhakikisha kwamba mtoto wako anakuwa analala sehemu tofauti kabisa na yule mgeni ambaye ameingia pale katika kaya yako. Hii inaweza ikawa cha kwanza, utakuwa umemlinda ule mtoto dhidi ya hivyo vitendo vyote vya ukatili, lakini cha pili utakuwa umepunguza ile hali ya migogoro kati ya kwako wewe na familia, kwa sababu mtoto wako akishabakwa, kama utachukua hatua, nafikiri lazima kutakuwa na mgogoro ndani ya familia. Wengine watasema umemfanyia hivi ndugu yako, mwingine atasema hivi. Ili kuepukana na hayo yote, ni lazima kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa salama.